Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Rais Sergio Mattarella wa Italia kwa niaba ya watu wa Mungu nchini Italia katika maadhimisho ya sherehe ya Pasaka ya Bwana, Wakristo wanapokumbuka mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu uletao wokovu, amemtumia Baba Mtakatifu Francisco salamu na matashi mema ya sherehe ya Pasaka kwa mwaka 2022. Anasikitika kusema kwamba kwa sasa kuna uvunjifu mkubwa wa haki msingi za binadamu sehemu mbalimbali za dunia, hali ambayo inasababisha huzuni na majonzi makubwa hasa huko nchini Ukraini. Uvamizi wa kijeshi umevuruga vifungo vya umoja, mshikamano na udugu wa kibinadamu ambavyo vingewawezesha watu wa mataifa kuishi kwa pamoja huku wakisaidiana na kutegemeana. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika siku za hivi karibuni huzuni na maombolezo makubwa yamewakuta wananchi wengi huko nchini Ukraini kiasi kwamba familia zimesambaratika na watu wasiokuwa na hatia wanaendelea kuteseka zaidi. Maadhimisho ya fumbo la Pasaka, anasema Rais Sergio Mattarella wa Italia, yapyaishe ndani ya dhamiri za watu mwaliko wa kuendelea kuwa na matumaini thabiti juu ya amani inayosimikwa katika haki na utakatifu wa maisha. Anampongeza Baba Mtakatifu Francisco kwa kuendelea kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu ili kujenga na kudumisha udugu wa kibinadamu. Ni matumaini hai ya Rais Sergio Mattarella kwamba wakimbizi wa kivita kutoka nchini Ukraini wataendelea kuonyeshwa mshikamano wa huruma na upendo. Anamtakia heri na baraka tele Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya sherehe ya Pasaka ya Bwana na sikukuu ya Mtakatifu Somo wake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa kunogeshea ujumbe wa Rais Sergio Mattarella wa Italia kwa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya sherehe ya Pasaka ya Bwana, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.